Nataka kuongea na Cindy, nasikia mpaka kuombe ruhusa. What happened?
Nothing happened. Just misunderstanding. Naisha ishi.
Hiyo misunderstanding nataka kujua ambayo inamfanya mpaka Cindy analia.
Ali.
Si huyu analia. Na kama unasema kwamba imeisha, Cindy nieleze ni kitu gani kimetokea? We Cindy na we Joy mkuje hapa mbele, kitu gani kimetokea?
Niko kwa wenyewe.
Eh?
Niko kwa wenyewe.
Kwa wenyewe kitu gani? Si unaongea ukweli. Na wenyewe sisi ndo tuko hapa sasa.
Wewe unaniongelesha ukiwa huko na mi niko hapa, nikishapigwa utanisaidia? Wacha ni kwangu.
Nitakusaidia. Sina mshika tu na wanakuja na inaita gari zinakuja kumchukua makende juu juu. Amekupiga. Joy umempiga Cindy. Mwanamke ulisikia wapi mwanamke anapigwa Joy? Mpaka Cindy anapiga ni kama analalamika, anashindwa kufunguka. Client wangu hajazoea hivi. Anashindwa kufunguka mpaka akuombe ruhusa. Ni kitu gani umemfanyia?
Hawezi ongea huyo.
Alete upara hapa. Kama we Joy kuja hapa na kuja hapa. Kitu gani kimetokea? We Cindy ni kitu gani kimetokea?
Ongeleshwa na Boscan, utaongea ama? Hata ako busy, hata hizo maneno zako hataki kusikia.
Ongea wewe. Wewe si unajipeleka kwake sababu ya mapenzi. Ongea wewe. Na naona umepigwa mpaka umenyofolewa nywele za kushoto hakuna. Kwani alikuwa anakuvuruta nywele?
Niko kwa wenyewe lawyer, please.
Kwa wenyewe, lakini serikali tuko hapa. Haujui kama si Gen Z ndo serikali ya sasa. Tuko hapa. Ongea chochote kitu, kikitokea kitu tunatuma gari haraka haraka. Tunatuma gari za kuja kumpiga Ozempic ya kichwa. Maana akili yake haifanyi kazi kama ameamua kupiga mwanamke. Ana tofauti gani na Peter Kioi?
Acha niende kwangu.
Cindy amepigwa. Cindy hajawahi muoga hivi.
Unabeba manguo?
Kumana zenu wasenge wakubwa. Yaani mmepigana bado mnachekeana, eti unabeba na nguo na mnachekeana. Yaani mnanipandisha pressure kumanina nyinyi. Yaani pressure inanipanda na bado mnachekeshana. Hizi ni gani?
Na hebu angalia kiatu.
Ala.
Ah, maulu pika.
Lakini dunia na mambo. Haki dunia. Mungu he. Haki Mungu nisamee. Eti unabeba na nguo, mwingine wanachekesha. Yaani mnanicheka au mnajichekesha wenyewe?
Namuuliza kama nabeba manguo.
Na kwa nini amecheka na wewe ukacheka?
Unabeba manguo? Ah, donge wacho ni gini.
Ona. Ona.
Nyaka dhano, to iket wa lewni e iye kata ni kiny niloki koso.
Nguo anabeba wapi wakati wewe unaenda kwako?
We Mswahili wewe.
Utanieleza. Nguo unapeleka wapi na nguo unapeleka wapi?
Leo hata ni mimi ndio nitaongea leo hata.
Kumbe amekukosea yeye. Ana play victim.
Sio mimi nimemkosea, mi nimekukosea ama ni wewe?
Ah, si yeye ene mochwalo weche.
Alafu unasema mi niko na drama, unani usininyonge, usininyonge, usininyonge na kamba.
Mi ane dhogi wewe, hapo tuwe dhogi. Twende.
Kamba tena. Joy. Arimisi tena mnapeleka wapi? Mbona mnapeleka Arimisi kwa mfuko?
Na hii hapa.
Arimisi tena.
Wako. Yangu inabaki. Niwekee hizo heels hapo. Oh.
Sasa mbona anasema kwamba wewe ndio umemkosea Cindy?
Mi sijamkosea, yeye ndiye alinikosea, alafu anasema niko na drama.
Nimesema saa ngapi yawa?
Kwa sababu ananiambia leo Bosskhan huyu hatasema, mimi ndo nitasema, na maana wewe ndio umemkosea.
Mi sijamkosea, ulizeni watu. Alafu pombe yangu pia unaacha.
Na mnaenda wote kwako.
Kesho tunaenda safari. Wacha kuniangalia hivyo. Lawyer, tumetengeneza vitu, kitu yenye inanibore, anavuja, anachukua simu anapiga nao kichwa yangu.
Si mumekunywa, mmeshashiba na mmeshatombana kutosha. Alafu mnakuja kutupa stress sisi. Mumetombana mara saba mara saba usiku, mchana mara saba. Pombe ndo hizo, pesa ndo hizo. Mungu awape kitu gani? Stress mnakuja kutuletea sisi.
Hakuna. Lawyer, vitu zimefanyika vibaya but niko kwa wenyewe. Nikifika kwangu nitafunguka.
Utafunguka na ndo mnaenda wote.
Acha tu nifike kwa
Kitu gani? Kulikuwa mpiga King Master leo, wewe unaogopa kupigwa tena leo? Wewe si ulikuwa unapiga King Master kipindi hiki na wewe unapigwa leo.
Lawyer, wacha nifike kwa nyumba tuende. Umenizimia taa.
Ng'ano to lok ma ok mara.
Lawyer ananiangalia kwa giza. Niko hapa lawyer, unaniona?
Naangalia asije kakutoa macho, amebeba na arimisi kwa mfuko.
Macho zangu na gari yangu ya uendeshi. Nishatoka kwa auendeshi, auendeshi tuende.
Koro igo koko manade an ok adwar riembo nasekwe.
Sasa niko na mkia, I can talk. Walk. Walk. Hey. Nimeshatoka kwako. Kwangu ndio unanikazia life. I'm out of your house. Odi dong' ikasona ngima. Nikech koro an e odi. Suruali yangu imebebwa kwe. Oh God.
Mbona mnaandika lockdown? Lockdown ina nini lockdown? Wamesema kuna lockdown. Mumesikia hiyo habari? Cindy?
Ati lockdown iko.
Wamesema kuna lockdown. Sijui kama umesikia.
Guys, Githurai iko aje?
Hakuna mnapoenda. Hakuna mnapoenda kuna lockdown wanasema. Au? Yes, kuna lockdown.
Githurai iko aje?
Mambo ni mengi.
Oh God. Wananiambia ati Githurai iko mbaya bwana.
Watakushika matiti wakuunganishe kwa ukuta, na huyo bwanako wampigishe kipara kwa ukuta, mwisho wa siku mkutane kaburini huko. Mnataka kufa, mrudi ndani mkamalizane. Wanasema ni kubaya.
Ati Githurai ni kubaya. Ah, mimi sirudi, mimi nalala kwa gari.
Mago story.
Nalala. Unataka niende ni risk gari yangu na umeshagonga.
Dong' inyalo nindo.
Mimi nitakaa hapa ndani ya gari.
Gari yako ya mkopo waipasue vioo, utakoma na una na gari hatujamaliza kulipa deni, acha waivamie, waipasue pasue, utakuwaje?
Mi nalala hapa.
Unasema Githurai ni kubaya. Na kwa nini usilale kwenye nyumba ya mwanaume ambao unampenda mkipeana mabusu?
Uko comfortable nikilala hapa wewe pia?
Sasa kore
Unaenda kulala peke yako.
Sikia wewe. Eti unaenda kulala peke yako.
Unaniacha hapa.
Si mmesema mmegombana nyinyi mmeachana. Na bado unamrecruit kulala wote kwenye gari. Na mnaacha nyumba juu. Hizi ni gani?
Ndio. Umeenda. Umeenda.
Tapuru guys.
Sawa.
Cindy,
Yeah.
mbona unamwambia mlale wote kwenye gari?
Mi sijui bypass ni wapi. Sijui hiyo njia.
Simrudi mlale mwa hiyo nyumba au hataki? Moderator block huyo anasema kuma kwa bei nafuu kinyongi huyo. Hajui kama watu waliokoka. Huyo ananyonga, mblock huyo. Block yeye haraka haraka. Kuma kwa bei nafuu unasambaza ukimwi, unatuua Gen Z tuko hapa. Eti kuma kwa bei nafuu. Olundi. Ehe.
Lawyer,
Niambie sasa.
mi siwezi kuharibu ndoa. Ndoa inakuanga kugumu but watu wanatengeneza maneno.
Ongeza ongeza sauti kidogo kwenye mic yako, kuna kitu. Ehe, hapo nakusikia.
Unanisikia?
Ndio.
Nasema kwa ndoa ni kugumu but watu wanatengenezanga maneno. Tumeshatengeneza.
Umeshatengeneza maneno?
Mm. Si wacha nitulie hapa atatengeneza maneno.
Acha ongee mara moja tusikie. Okay, kama ni kitu gani ilikuwa imetokea?
Kama tulikuwa tumetoka.
Tumia sauti ya kwaya ya Injili. Ongeza sauti kidogo.
Jana tulikuwa tumetoka kwa best yangu.
Ndio.
Na yeye ndiye alikuwa na drive. So nikasikia kitu imefanya paa. Kumbe ni gari ilikuwa imegongwa hapo mbele. Akasema si yeye, si yeye. Nikamwambia okay, nitaangalia kesho. Tukashinda the whole day, the whole night. So leo tukienda kukula food, juu tumeambiwa Githurai ni kubaya, kuangalia gari naona dent hapo mbele. Sikuteta hivi ni kichwa pap pap.
Lock hiyo gari yako kwanza kabla ya kuendelea.
Alilipa. Mi sijaambia mtu achange na kitu inanibore, mtu analipa anaenda anapiga magoti ni kama analani hiyo do.
Anapiga, nimesikia kuna mahali umesema eti umemkuta amepiga magoti analia.
Ananipea. Yeah, mbona lie hiyo do amenipea kwa bedroom namuita naitiki.
Lakini sasa sikia, ni hiyo ndio ilikuwa ni ya nini? Ya kulipa hiyo gari alipoharibu au ilikuwa ni ya nini anakupa?
Ilikuwa yake, aliharibu.
Ndiyo.
Na kwa nini alienda analia? Nikimwambia maneno anataka kunifight kwa hiyo nyumba. Ni kama mi niko desperate.
Sasa si wewe ndio uko desperate na wewe ndio unaonekana unampenda zaidi kuliko anavyokupenda
Ananilipa do na analia do mpaka anapasua simu yake
kwa hasira.
kwa kichwa yangu.
Ndio maana nilikuwa najiuliza nywele, unajua nilikuwa najiuliza hizi nywele za pembeni zimeenda wapi?
Simu imepasua.
Kumbe ni simu umepigwa kwa kichwa ikaondoka na nywele. Pole sana Clara. Pole pole. I wonder. Ilikuwa ni how much?
Ilikuwa ni 7. Naz, hebu ni text inbox juu. Siwezi nini? Siwezi kukupandisha juu. Naona niko na nani hapa. Niko na guest.
Sasa hiyo pesa si au amekasirika kwa sababu wewe ulikuwa umepewa 20 20K naye akapewa 7 6K sijui.
Analia hiyo doo, si inabidi nimpe hiyo doo yake. Mbona mwanaume alie doo?
Au hana pesa.
Mbona alie hiyo doo? Mbona alie?
Hiyo nayo ni mbaya.
Eh?
Au hana pesa.
Mtu anapiga magoti kwa hiyo bed nilikuonyesha na analia. Hiyo bed.
Ndio.
Meaning analia bed yake na pesa.
Kwa umempatia do, usimrudishie hiyo pesa. Sasa hata hivyo kwani alivyokulala alikulala bure. Wewe naye nini? Mapenzi pia na biashara, si ndio? Eh, ameharibu gari. Kidogo kidogo unataka do, which is wewe ni mpenzi wake. Sasa mwisho wa siku kwani urudishe? Usirudishe pesa hapo. Hakuna kurudisha pesa. Umeelewa? Hakuna kurudisha hata shilingi 5. Kwanza nikikuangalia umempa staili kama 7, ya chini, ya juu, naona staili zote ambazo umempa kwa kitanda. Kwa hiyo urudishe pesa bure hivi hivi na umeacha mtoto nyumbani. Thubutu.
Loya, acha nikuje kidogo. Kuna mtu ana request hapa.
Ni nani? Ni nani huyo mtu ambaye ana request hataki tuzungumze? Ni nani? Huyo ni nani umesema?
Best yangu.
Kiasubiri.
Wow.
But Cindy, inaonekana wewe ndio unampenda sana huyo mwanaume. Mwisho haya yote ni nini sasa? Angalia namna umepigwa mpaka screen yote ya simu imepasuka kwa hiyo kichwa yako. Hivi siku ya Mungu ilikuwa imefika, sungefia kwa huyo mwanaume mwa hiyo nyumba. Afu mimi naona
The guy doesn't love me. Anipendi. Anipendi. Anipendi hivi. Anipendi mi nawaambia. Why me? Why me?
wewe ndo hujipendi. Nilishakwambia ujipende. Badala ujipende kwanza, utulie kwanza, uangalie maisha. Unakimbiza
Uliza huyo mtu wa pikipiki kama Githurai bado ni mbaya.
Sawa. Kwa zinaonyesha atakuwa live already. Ang'i ane namba ne kanyo ayudo kae. Sani saa 5 do.
Cindy, mambo.
Poa.
Ing'e ni an ga lawyer ni mar ariyo. Ang'o matimi? Ang'e ni ok idwa wacho ka. Dong' ipara?
Uko ghost?
An ghost?
Hapana, umekuja.
Eh, dong' ing'e ni an ga lawyer ni ma chini ya maji kucha. Rachna ni an akawo ga mana kori kata orach kata ober koro. To nasenyisi ni ok adwa kawo kori e issue ni. Dong' nawacho ni mae waloso. Ama? An jawuoyo ga dholuo ma ji ng'isa ga ni shuka shuka cha.
Najua.
Gidwa chako wacho na shuk chu, ashuka shuka. Ang'o matimi? Ok itim giki kata ka gik moko osetimore, ipare niya, onge ga ot maber. Kata wan wadhawo ga gi chuowa, mara nyocha adhawo go ka 2 days ago. Ma wacho mana ni de wan e TikTok. But ok ibi nyiso jogi. Eh? Nikech seche moko in e jamakosa kanyo. Ing'eyo?
Sio mimi. Mimi sijawahi kosea huyu boy tangu tumii. Nishai kukukosea. Nilikukosea once na nilikuambia will never. Na mimi unaniita drama.
Eh, sikiliza ngoja kwanza.
Si unasema mimi ni drama.
Eh, guys, si mambo na relationship, ni mambo ingine. So kama ako sawa, Na hizo vitu ziko sorted. Koro kidwa moko mang'eny, moko be seche moko weyo kalo. Weuru bedo kimbelembele mang'eny.
Hi, baby. Hi, my darling. Hi, Cindy.
Sawa, to koro idok ot ka saa adi Cindy?
Hi to
Hi, baby. Hi, Cindy.
hi to Koku.
You're talking to Boss K.
I know.
Talk to me. Are you going through something, my love?
No, I'm good.
Uh-uh. Are you King Master or New Cash? Cindy, the way you're talking to me, that way you're exceeding your money to me to send it to you.
I'm the new one.
Who are you talking to right now?
Ya, kuku ni tena. Kuku utafanya watu wacheke hadi kwa matanga.
Wewe Nyakuria wewe.
I mean, I'm sorry. I mean, sorry to say this, but I'm not going through whatever shit happening. Where are you, Cindy? Please, if I may ask. No, baby, I mean, do not put me on the trauma. But I came here for myself. See, I mean, I'm going through what your mind is going through. I mean, me too, I'm going through. Like what we are going through, me too, I didn't tunahanya hanya mpaka tukajifika. Honestly, Cindy, mimi sijui kama ulikwenda through. Mungu anajua, God anajua. Nilikuwa tu naenda naenda natembea tembea na nimefika hapa. Mungu na hapa kabisa Cindy. God forbid. Hata nikiongea Kiswahili ndo ujue najua naongea kabisa from the bottom of my heart. What?
Cindy, warudi nyumbani?
Eh, narudi.
Saa ngapi basi? Ina
Ngoja, kwani Cindy uko wapi?
Niko mahali.
Cindy, unajua kama si boss koko kukurescue where you are. Wengine watakuuliza maswali. It's better kuuliza maswali mnaambia hata nitafute kamutu ka kurescue whatever you are. Si unajua? Baby, I love you as a woman. Uko wapi? Uko King, Master King, the King B, whatever they call themselves. Uko wapi?
Niko inaitwa niko mahali nilienda kutembelea Mungu, alafu maandamano imenipata huko.
Aha, alafu how far from your home, babe? Cindy, how far?
It's like 30 30 minutes.
It's 1 hour, 2 hours. How far, dear? Kwenda kwa maandamano si shida. You are fighting for your generation. But yes, umekamatwa na shida wapi? Wapi?
Kwa wenyewe mi sitaki kuongea.
Kuna ni pes Uber, pes Uber.
No, kwa barabara, kwa nyumba ya wenyewe. Huwezi kuwa kwa nyumba yenyewe na ama woman power. Kaa kwa barabara tu rescue. Unakaa kwa nyumba yenyewe na unataka rescue.
Kuna maandamano.
Toka kwa barabara, kaa kwa gari yako na ufunge vioo. Kwa nyumba yenyewe, unakaa kwa nyumba yenyewe tuko kudadade. Aya. How distance, how kilomita kutoka kwako mpaka kwa hiyo? Ama woman power. Kilomita ni ngapi? Yaani kwanza ulifata mwanaume au ulifata maandamano? That's what I want to know.
Nilifuata mwanaume.
Mkumbuke na ukufe na roho yako. Mbwa.
Otek manade.
Naomba nikunywe pombe. Ulifata mwanaume na watu tunaenda through manina. Can I drink something for myself?
Wewe kiongozi mambo.
Cindy, unafuata mwanaume na we are going through shit. Mwanaume amekupa nini?
Hello?
I don't hear you. Cindy,
Alafu cha kushangaza hataki aongee.
Cindy, I can't hear you, sweet. Cindy.
I'm here.
Huyu mwanaume anatokea majuu ama anakaa mtu wa getheri?
Mtu wa githeri.
Huyu mtu wa getheri. Aki mtu wa getheri anakuja.
Pole.
Heaven.
Anamuuliza kama wewe ni mtu wa majuu ama
Oh my God. Huyu mtu wa getheri.
Kwa ndoa ni kugumu. Kwa ndoa si rahisi.
Huyu mtu wa getheri anakuja.
We Mkuria, we Mkuria wewe.
Oh my gosh. Mtu wa getheri Cindy. Mtu wa getheri.
Kwa kina ndoa si rahisi.
Oh. Hey. Hiyo ni getheri, ni getheri. Oh my gosh. Bombo clad getheri. Oh, getheri, my dama clad. Kwa hiyo ngoja, Cindy, what the plan to go back home? Unaona kama mtu wa getheri anakulipia transport or unakwama?
Ni venye kuna maandamano.
Lakini nikikulipia transport unapita labda ukipita kwa air on top of the maandamano nikikulipia kwani umeenda na gari lako nikikuchukulia tiketi ya ndege unashuka wapi?
Atashuka rooftop. Nichopa.
Unaongea mtu wa getheri, nyamaza mwakrati.
Githeri, wewe ndio unanipikianga githeri.
Huna hata tiketi ya kulipia mtu akule getheri.
Wewe nyamaza bwana.
Hiyo kimemtoa. Unajua
Advice nini yao?
Hai. Lakini Joshua Cindy aongee.
Sasa I've done my part mali nime. So wewe ulikuwa unataka kumuundia ama kumtumia doa aende aunde. Advice haitengenezi hata kuwa na mdomo mingi.
Hapana, si hata mambo ya do. Gari kama imeumia self accident ina hata naweza peleka aandikiwe abstract, you see, kama ni kitu minor aandikiwe abstract, akishaandikiwa abstract hata naweza weka kwa peleka insurance, lakini if you have money it's okay boss, mimi sina ubaya yoyote, nilikuwa nasaidia tu.
Hiyo ni process mingi.
Thank you, baby. I'm back. Okay.
Anyway,
I'm just wondering, Cindy, kuna anyhow utaacha gari yako na upae kwa ndege ni kulipia tikiti ya ndege?
chuo kuu amang'ana
Kuna anyhow utaacha gari lako, mimi nitatuma na makenika, wewe upae na ndege urudi nyumbani fast. Your safety first. Unaweza kwenda kwa ndege na
kuku TikTok inamtoa juu ya pombe.
sana tutangazia pesa zake.
Lakini Joe, wacha nikuulize, mbona hutaki hata Cindy aongee? Si tumezoea Cindy huwa analeta life yake yote hapa kwa TikTok.
Poro
Mbona unamweka ni kwa ambaye hawezi ongea totally, eh?
sasa wewe leta yako. Ya acha kuweka mwenzako anakaa kama nini, wewe leta yako hapa.
Sijamwambia aongee chochote, but when people are asking her questions,
Unaona, makosa yangu na yake tushaongelea, ndio maana amenyamaza. Sawa. Hizo zingine ukitaka kueleza
okay, but we're just talking to her about herself, not about you. But it's like she can't talk, eh?
ako safe. Sijamguza, sijampiga, sijamfanyia anything.
But you're intervening.
Sawa.
You're intervening. Anytime someone wants to talk, you're intervening.
Itabidi
Hmm?
because you just want to dig her, you know how to dig her, alafu anaongea. That is your happiness.
We are not digging her. Cindy is somebody that comes and speaks about everything.
After uende,
And we're not even telling her to talk about everything. She's not in her usual moods and we are concerned.
then after that,
That's all.
what do you gain?
Huh?
What do you gain after that?
We don't gain anything, but it's from
Shut up.
eh,
Mtuma open with her. Mistake with her, it is already solved. I've not beaten her and I will never ever beat her. Na siwezi hata mpiga.
nobody said you.
Yeah, just keep quiet wiki kizungu niko. Sasa tumeenda shule.
So what's the essence of even having this life when she can't talk and people in her guests can't talk? Huh?
Did Cindy call you to come? Did she call you to come?
Eh? Eh.
She didn't call you. We nyamaza. Mali nimekosea hapo ishatengenezwa. So we nyamaza. Ndio maana wewe pia amenyamaza.
And nobody has said nothing about you.
Si kila sisi.
Like Natasha was trying to give her some sort of advice. You immediately shut her up. That's what I'm referring to. She didn't even mention you.
Ulisikia ameomba
Ai bwana. Hata Ruto huwa tunamwambia akikosea, kwani we ni nani bwana?
Thank you. Yeah, thank you, Cindy.
Eh, bwana.
Whatever you are, baby, don't worry. We will rescue.
Usitupimie ngima ni shut up. Who the fuck are you bwana? Kidwaro to lora bwana.
Cindy, we will rescue.
Hey, sisi ni wa Kenya, sisi hatushiwi life bwana.
Hakuna kutukana mtu.
kwani ni
Hey,
No, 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 no. My dear, you don't send any back to sender. Excuse us. Cindy, babe, I'm a woman, I'm a mother. We do.
this is getting scary bwana. Hey.
But you make her, even hata mukira anakira mtu kwa sababu amejua tumeshajua. Go slowly.
Yaani hata huyu Natasha amejaribu kumwongelesha something, mimi hata I'm diverting from even mention.
Msichana wanataka kufanya Cindy wao.
One time.
Kiango, kiango,
Vipi, umeenda maandamano huko?
we. Sisi ni wa Kenya bwana, huwa hatunyamazishwi
Umeona walivyopiga watu leo? Umeona?
Mimi nimesikia ni Prodomalia.
Mbona hujaenda? Unarudi
kwamba sisi huwa
You have no any kikombe cha rescue.
na ukitukataza ndio tunaongea bwana. Sisi hatuuzi wangu
Cindy, she cannot rescue endless
bwana jo bwana wekelonwa wan jo Kenya plus plus, sisi ni
Cindy, this she will kill you.
enda bana
She will kill you.
zako.
Let you mtu na nikapretend na tukakufiri hapo. Imagine anatukana mtu the killer. Mtu ambaye iko na Cindy hataki kumsemea vibaya. You have to pretend na kumpenda. Hai. Okay, turudi pale mtu
You don't just come to you can't be on us.
no bro, hapana.
Si kuongea ongea. Mi unajua Choku, mi hata mi nakujua, sidhani sikujui eti I know you, that's why
Hapana bro. Mi si Choku, niko kwa aki. I'm sorry, I'm not the monk of Choku, but I think you look good. Your couple is very fantastic and is very wonderful.
Koku, not Choku, Koku, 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 not Choku,
Yes, it is. Na hata familia yangu tumesema hii mwaka tunafunga ndoa na wewe.
Koku, Koku, I know you.
Kwani hajakwambia?
Ba, sasa wewe ndio sasa unataka
Hajakwambia tunafunga ndoa? Hiyo ndo ndoa tunafunga na tunakuwa wow. Amba, kwani si ndio hujamwambia tu, si ndio huyu mwanaume tumleta kwetu ukasema tunafunga ndoa ama
kabisa. Kabisa. Kwanza tunachukua ng'ombe Kuria.
Cindy ni mwanaume, si ndio ulimleta kwetu?
Mbona huyo ashike simu yako?
It means Cindy aendi through.
Sasa alikuwa anakuri.
Kama Cindy angeenda through angeitikia yes, then we do. Okay, then tumepanga kwa hiyo kanisa kubwa ya hii mji tunafunga ndoa. Cindy,
Yes.
ulikuwa unalala hapa na mimi nakurescue mbwa klata.
Hebu muulize.
Sina kwambia tulikuwa tunafunga ndoa kwa hii mji mkubwa tunafunga ndoa.
Choku.
I'm trying to rescue you from Bombo Club. Are you going through or not?
Mama, I'm okay.
Okay, I'm sorry, baby. I thought no. I mean, you know what? Honestly, Sundi, I'm not going to do like a trick, but I know you love. Okay. So whatever many men talking about you, about whatever, I have not nothing to worry about. Okay.
Okay.
Okay, good. Please, people, talk whatever you're talking. She's my darling.
Asirudishe Cindy home. Si amrudishe Cindy home if she really cares.
This doesn't have going through about anything she said for her own willing.
So I'm scared. I mean, okay,
Comfortable kwa nyumba yake. Si arudishe Cindy home.
Can you answer them, babe?
so since yesterday, sasa ndio umeona kwa uncomfortable.
Cindy, are you lying to me and answer?
Gold ni venye kuna maandamano hapo mbele, mi ningesharudi kwangu kitambo.
Maandamano sirumo.
Why are you trying to lie to me?
Ningesha
Why you hujaniambia mimi ni maandamano, unaambia watu you tell me you went through fine. Why are you telling me that you went through something?
Yesterday niongee ama niache hizo story?
Weri gi story moko mang'eny ok bi konyo.
Depression is real. Cindy, ongea.
Cindy ana depression.
Na mtu ako stressed. Mbona uko so mean? Si uache Cindy aongee.
Alikuwa hapa jana, kuna kitu ilimfanya na ako hapa hata saa hii, na akitaka kuenda nyumbani bado hata. Screen ya wapi?
Si ni phone screen analia hapo imevunjika ama?
This is my phone, not her phone. Everything for her is very safe. Yeah.
And why is she crying?
Cindy, do you want Bosco to help or not?
She was crying because she was annoyed. You can help her.
Freedom aji express. Si uende ulale.
Cindy, do you want Bosco to help or not?
Mimi story.
Okay, Cindy, I do two way. Help. Look, mwizi atatujua. When I face my body, I face my body means I need help. I face up. I don't need help. Which one? Touch your body. Just touch your body and then try to scratch your body. Cindy, fanya hivi. You need help?
Yes.
Put your hand in your body. Cindy, she need help. Please, people, everybody, uko, anybody can rescue Cindy, please, whatever
At scratch your body if you need help.
can. No, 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 no. Cindy, she need help. She have never cried for me. And Cindy, you scratch this. Yes, she need help. Please, people. I live in Sweden. She live in Kenya. Any policeman, Hombo clad, I will pay is for my bill. Any policeman will go rescue Cindy for my bill. For my bill. I'm sorry, people, guidance. No, when I say Humbo clad, God in heaven. Munipe, oh my God. Nilikuwa hata niko na si hata police, niko na soldiers. They have to be rescued, Cindy. Cindy, I ended through, I ended through. Rescue Cindy. Mumrescue tena munipe bill. Mboklat. She's going through something. Anaangalia mtoto wa mtu anaangalia through. She's mean she have to be rescued, whatever she are. Mkundu the clock. Please, mtu apige soja. Mimi, I'm a soldier. I don't talk to police. Police, they're under me.
Comfortable, kindly move out. Imagine mtoi wako anakusogelea.
She cannot move out, bitch. You never have been terrorized. She even terrorized. She tried to even give a sign. Mboklata. See your life. She tried to be herself, then tried to.
Koku, your life is
Yeah, Chancy.
Mi nimejaribu kuongea sasa, nitasemaje? Tukiongea tunaambiwa Cindy hajatuita hapa. Cindy huwa hatuiti kwa live yake. Cindy kutoka chon kata kapok idhi e ot manyien. Aidhoga live ni. Hmm? And when you come here and show us that you're not okay, so maybe we can tunaweza sema labda pia ni mboka, because what do we have to say now?
Want to
Tukijaribu kukuongelesha tunaambiwa oh, hatufai kuongea nini na nini.
nje.
Wewe mwenyewe unakuja unalia. Ha? What do we do? Kama mkosoa, rudi kwa mood, ufanye live yako, upige mboka zako kama kila siku. If it's not okay, you talk, because we're used to you talking. It's not us who tell you to talk. You talk without being triggered to talk, without being coerced to talk.
Mi naenda.
Everyone that comes up here, ukimuuliza kitu, Obange ameanza, Ushi Glow wenye wameshuka pia, haezi jiexpress. If she's not comfortable, go back to your place, Cindy. Hmm? Nenda home.
No, you talk of what you don't know.
Aye. Nakutanga.
Si ndio? Usikuwe na haraka ya kutoka nje kuwe kama unaenda mbali. Situation ya nje bado haiko sawa,
Ni kubaya huko nje.
ni kubaya. Unajua polisi wanakimbia na raia.
Wako Githurai, please.
Yeah, so you have to chill, tulia. Kila kama situation iko cool, utaondoka eh? Hebu tulia mwanzo.
Nenda hata nilikuwa nimenyamaza
Hi Cindy.
It's better ukuwe safe hapo than utoke nje uende umizwe huko nje, ukuwe na damage ya gari na damage ya mwili yako pia.
hapa. Ya, ndio namwambia kama ako hapo, kama ako sawa at this moment, basi arudi kwa mood zake because people are getting concerned.
You are the people who are telling her to go. Then again, you change your mind.
Hi Cindy.
Mlikuwa mnamuadvise aende mwenyewe.
Rosie, Rosie,
Ang'a timo mako dak ubed
Mm?
Rosie,
joma dongo.
Ya, awinjo bange.
Cindy, mambo.
Jogi ok bed joma dongo. You are telling her to go and she was even safe here every day.
Rosie,
Eh, awinjo bange.
Hatujafai na sijampiga na sijampiga.
mimi naongea kama brother Joe. Cindy ako safe. Safe, very safe.
Ndio nimemwambia kama ako safe akuwe kwa mood zake, afanye vitu zake live.
Sasa ni Cindy aseme ama ako safe ama yuko safe. Cindy ako safe.
Eh, because yeye ndiye anasema hayuko sawa. Si umemsikia anasema hayuko sawa?
No, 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 ako sawa. Mi najua brother yangu ako sawa. Brother yangu tulifunzwa kupiga mwanamke no. Hata yeye akipiga mwanamke hapo anaweza kujam na yeye sana. Hawezi. So Cindy ako safe. Please, ako safe.
Cindy hayuko sawa because ana miss mtoto wake na hii mambo
How do you know? Unajuaje kiss? Unajua hayuko safe? Unajuaje?
ni juu ya mtoto na mtoto yuko nyumbani peke yake guys.
Muulize ndio Okay, hapo unaweza sema ukweli.
Fikirieni.
Kama ni mtoto sawa.
Ni mtoto juu hayuko, mtoto yuko nyumbani peke yake na hii maandamano, na huyo mwenye yuko nyumbani nafikiria ni mfanyikazi mpya, lazima akuwe hayuko sawa.
Yes.
Kwa Joe yuko sawa, si anakuwaga na yeye kila saa, si walikuwa pamoja? So I think Joe is a good guy. I don't think she have a problem.
Yes. Thank you so much, bro.
Problem ya Cindy na kubabaika ni mtoto wake sahii. That's what I know.
Very, very true. Lakini kwa hapo kwa nyumba ako very safe.
Yeah.
Mimi najua.
Kwa nyumba she's fine. She's fine.
Kwani Kiss Jane.
Yes, darling.
Unanisikiza?
Nakusikia.
Yeah, the lady she is safe. Whatever we were waiting for ilikuwa tu hiyo marapsha za barabara ziishe, arudi tu nimpeleke kwa. So vitu zingine it is not a matter of fight.
Haina shida, mi najua yuko safe na yeye. Mi I know. Yeah.
I'm not mad.
Mgoje msitoke juu saizi ni kubaya, muhakikishe kabisa is safe. Kama si safe, Cindy alale, kesho asubuhi aende.
Bado ni wapi?
Sijapata cover ya simu.
Japata, si wewe ndio ulitoa ile saa zile. Acha nikuangalizie basi. Sasa niko ile tiketi gani? Na kama ile.
Yaani kama lawyer wangu ananiita. Hebu acheni niende.
Hi, Cindy. How are you doing?
I'm fine.
Haya, nenda kwa lawyer.
Cindy.
Unifollow please.
Naenda kwa lawyer. I'm going to my lawyer. My lawyer is calling me.
What is going on?
I'm coming back, okay?
Cindy,
Yes, lawyer.
kumetokea nini?
Naenda nyumbani. Tutaongea nikifika.
Kabla ya kwenda nyumbani, kimetokea kitu gani? Niambie na usinifiche, funguka yote. Mbona unalia tena? Mariam, si unajua tulikuita Mariam. Mariam, kinachokuuliza kitu gani?
Nasema
Ehe.
acha nyumbani.
Taarifa tu ambazo nimezipata, nasikia mlikuwa mnapigania pesa. Na sasa ni 7K, sijui ni ngapi, sielewi kiujumla, sijui ni vitu gani vinaendelea.
Hakuna pesa tumepiga nia.
Ni nini?
King John, niongee ama niache?
Ongea, ukifia mwa hiyo nyumba je? Tunaishi mara moja, ongea, funguka.
Ama niache?
Shida ina.
Ndio wananiuliza hapa.
Aje.
King, unanisikia?
Nzuri sana, wasemaje?
Nataka kuongea na Cindy, nasikia mpaka kuombe ruhusa. What happened?
Nothing happened. Just misunderstanding. Na ishaisha.
Hiyo misunderstanding nataka kujua ambayo inamfanya mpaka Cindy analia.
Ali.
Si huyu analia. Na kama unasema kwamba imeisha, Cindy nieleze ni kitu gani kimetokea? We Cindy na we Joy mkuje hapa mbele, kitu gani kimetokea? Eh?
Niko kwa wenyewe.
Kwa wenyewe kitu gani? Si unaongea ukweli? Na wenyewe sisi ndo tuko hapa sasa.
Wewe unaniongelesha ukiwa huko na mi niko hapa nikishapigwa. Utanisaidia? Wacha ni kwangu.
Nitakusaidia. Sina mshika tu na wanakuja na inaita gari zinakuja kumchukua makende juu juu. Amekupiga. Joy umempiga Cindy. Mwanamke ulisikia wapi mwanamke anapigwa Joy?
Mpaka Cindy anapiga ni kama analalamika, anashindwa kufunguka. Client wangu hajazoea hivi. Anashindwa kufunguka mpaka akuombe ruhusa. Ni kitu gani umemfanyia?
Hawezi ongea huyo.
Alete upara hapa. Kama we Joy kuja hapa na kuja hapa. Kitu gani kimetokea? We Cindy ni kitu gani kimetokea?
Ongeleshwa na Boscan, utaongea ama? Hata ako busy, hata hizo maneno zako hataki kusikia.
Ongea wewe. Wewe si unajipeleka kwake sababu ya mapenzi. Ongea wewe. Na naona umepigwa mpaka umenyofolewa nywele za kushoto hakuna. Kwani alikuwa na kuvuruta nywele?
Niko kwa wenyewe lawyer, please.
Kwa wenyewe, lakini serikali tuko hapa. Haujui kama si Gen Z ndo serikali ya sasa. Tuko hapa. Ongea chochote kitu, kikitokea kitu, tunatuma gari haraka haraka. Tunatuma gari za kuja kumpiga Ozempic ya kichwa. Maana akili yake haifanyi kazi kama ameamua kupiga mwanamke. Ana tofauti gani na Peter Kioi?
Acha niende kwangu.
Cindy amepigwa. Cindy hajawahi muoga hivi.
Unabeba manguo?
Kumana zenu wasenge wakubwa. Yaani mmepigana bado mnachekeana, eti unabeba na nguo na mnachekeana. Yaani mnanipandisha pressure kumanina nyinyi. Yaani pressure inanipanda na bado mnachekeshana. Hizi ni gani?
Na hebu angalia
Ala.
Ah, maulu pika.
Laki dunia na mambo. Haki dunia. Mungu he. Haki Mungu nisamee. Eti unabeba na nguo, mwingine wanachekesha. Yaani mnanicheka au mnajichekesha wenyewe?
Namuuliza kama nabeba manguo.
Na kwa nini amecheka na wewe ukacheka?
Unabeba manguo. Ah, donge wacho ni deni.
Ona. Ona.
Nyaka dhano, to iket lewni e iye kacha no kiny niloki koso.
Nguo anabeba wapi wakati wewe unaenda kwako?
We Mswahili wewe.
Utanieleza. Nguo unapeleka wapi na nguo unapeleka wapi?
Leo hata ni mimi ndio nitaongea leo hata.
Kumbe amekukosea yeye. Ana play victim.
Sio mimi nimemkosea, mi nimekukosea ama ni wewe?
Ah, si yeye ene mochwalo weche.
Alafu unasema mi niko na drama, unani usininyonge, usininyonge, usininyonge na kamba.
Mi ane dogi wewe, hapo tuwe dogi. Twende.
Kamba tena. Joy. Arimisi tena mnapeleka wapi? Mbona mnapeleka Arimisi kwa mfuko?
Nani hapa?
Arimisi tena.
Mi naenda na bako. Ndugu inabaki. Niwekee hizo heels. Oh.
Sasa mbona anasema kwamba wewe ndio umemkosea Cindy?
Mi sijamkosea, yeye ndiye alinikosea, alafu anasema niko na drama.
Nimesema saa ngapi?
Kwa sababu ananiambia leo Boscan huyu hatasema, mimi ndo nitasema, na maana wewe ndio umemkosea.
Mi sijamkosea, ulizeni watu. Alafu pombe yangu pia unaacha.
Na mnaenda wote kwako.
Kesho tunaenda safari. Wacha kuniangalia hivyo.
Eh.
Lawyer, tumetengeneza vitu, kitu yenye inanibore, anavunja, anachukua simu anapiga nao kichwa yangu.
Si mmekunywa, mmeshashiba na mmeshatombana kutosha. Alafu mnakuja kutupa stress sisi. Mmetombana mara saba mara saba usiku, mchana mara saba. Pombe ndo hizo, pesa ndo hizo. Mungu awape kitu gani? Stress mnakuja kutuletea sisi.
Hakuna. Lawyer, vitu zimefanyika vibaya but niko kwa wenyewe. Nikifika kwangu nitapumzika.
Utafunguka na ndo mnaenda wote. Kitu gani? Kulikuwa mpiga King Master leo, wewe unaogopa kupigwa tena leo? Wewe si ulikuwa unapiga King Master kipindi hiki na wewe unapigwa leo.
Lawyer, wacha nifike kwa nyumba tuende. Umenizimia taa.
Ng'ano to ma ok mara.
Lawyer ananiangalia kwa giza. Niko hapa lawyer, unaniona?
Naangalia asije kakutoa macho. Amebeba na arimisi kwa mfuko.
Macho zangu na gari yangu ya uendeshi. Nishatoka kwa auendeshi, auendeshi tuende.
Koro igo koko manade, an ok adwa riembo, nasekwe.
Sasa niko na mkia, I can talk, walk, walk. Hey, nimeshatoka kwako. Kwako ndio unanikazia life. I'm out of your house. Odi dong' ikasona ngima. Nikech koro an e odi. Suruali yangu imebebwa kweli. Oh God.
Mbona mnaandika lockdown? Lockdown ina nini lockdown? Wamesema kuna lockdown. Mumesikia hiyo habari? Cindy?
Ati lockdown iko.
Wamesema kuna lockdown. Sijui kama umesikia.
Guys, Githurai iko aje?
Hakuna mnapoenda. Hakuna mnapoenda kuna lockdown wanasema. Au? Yes, kuna lockdown.
Githurai iko aje?
Mambo ni mengi.
Oh God. Wananiambia ati Githurai iko mbaya bwana.
Watakushika matiki wagonganishe kwa ukuta. Na huyo bwanako wampigishe kipara kwa ukuta, mwisho wa siku mkutane kaburini huko. Mnataka kufa, mrudi ndani mkamalizane. Wanasema ni kubaya.
Ati kubaya. Ah, mimi sirudi, mimi nalala kwa gari.
Macha story.
Nalala. Unataka niende ni risk gari yangu na umeshagonga.
Dong' inyalo nindo.
Mimi nitakaa hapa ndani ya gari.
Gari yako ya mkopo waipasue vioo, utakoma na una na gari hatujamaliza kulipa deni, acha waivamie, waipasue pasue, utakuwaje?
Mi nalala hapa.
Wanasema Githurai ni kubaya. Na kwa nini usilale kwenye nyumba ya mwanaume ambao unampenda mkipeana mabusu?
Uko comfortable nikilala hapa we pia.
Sasa koro
Unaenda kulala peke yako.
Pia wewe. Eti unaenda kulala peke yako.
Unaniacha hapa.
Si mmesema mmegombana nyinyi mmeachana. Na bado unamrecruit kulala wote kwenye gari. Na mnaacha nyumba juu. Hizi ni gani?
Ndio. Umeenda. Umeenda.
Tapuru guys.
Sawa.
Cindy,
Yeah.
Mbona unamwambia mlale wote kwenye gari?
Mi sijui bypass ni wapi. Sijui hiyo njia.
Simrudi mlale mwa hiyo nyumba au hataki? Moderator block, moderator block huyo anasema kuma kwa bei nafuu kinyongi huyo. Hajui kama watu waliokoka. Huyo ananyonga, mblock huyo. Block yeye haraka haraka. Kuma kwa bei nafuu unasambaza ukimwi, unatuua Gen Z tuko hapa. Eti kuma kwa bei nafuu. Olundi. Ehe.
Lawyer,
Niambie sasa.
mi siwezi kuharibu ndoa. Ndoa inakuanga kugumu but watu wanatengeneza maneno.
Ongeza ongeza sauti kidogo kwenye mic yako, kuna kitu. Ehe, hapo nakusikia.
Unanisikia?
Ndio.
Nasema kwa ndoa ni kugumu but watu wanatengenezanga maneno. Tumeshatengeneza.
Umeshatengeneza maneno?
Si wacha nitulie hapa tutengeneze maneno.
Acha ongee mara moja tusikie. Okay, kama ni kitu gani ilikuwa imetokea?
Kama tulikuwa tumetoka.
Tumia sauti ya kwaya ya Injili. Ongeza sauti kidogo.
Jana tulikuwa tumetoka kwa best yangu.
Ndio.
Na yeye ndiye alikuwa na drive. So nikasikia kitu imefanya paa. Kumbe ni gari ilikuwa imegongwa hapo mbele. Akasema si yeye, si yeye. Nikamwambia okay, nitaangalia kesho. Tukashinda the whole day, the whole night. So leo tukienda kukula food, juu tumeambiwa Githurai ni kubaya, kuangalia gari naona dent hapo mbele. Sikuteta hivi ni kichwa pap pap.
Lock hiyo gari yako kwanza kabla ya kuendelea.
Alilipa. Mi sijaambia mtu achange na kitu inaniboo, mtu analipa, anaenda anapiga magoti ni kama analani hiyo doo.
Anapiga, nimesikia kuna mahali umesema eti umemkuta amepiga magoti analia.
Ananipea. Yeah, mbona lie hiyo doo amenipea kwa bedroom namuita naitiki.
Lakini sasa sikia, ni hiyo ndio ilikuwa ni ya nini? Ya kulipa hiyo gari alipoharibu au ilikuwa ni ya nini anakupa?
Ilikuwa yake, aliharibu.
Ndiyo.
Na kwa nini alienda analia? Nikimwambia maneno, anataka kunifight kwa hiyo nyumba. Ni kama mi niko desperate.
Sasa si wewe ndio uko desperate na wewe ndio unaonekana unampenda zaidi kuliko anavyokupenda
Ananilipa do na analia do mpaka anapasua simu yake
kwa hasira.
kwa kichwa yangu.
Eh? Ndio maana nilikuwa najiuliza nywele, unajua nilikuwa najiuliza hizi nywele za pembeni zimeenda wapi?
Simu imepasuka.
Kumbe ni simu umepigwa kwa kichwa ikaondoka na nywele. Pole sana Clara. Pole pole. I wonder. Ilikuwa ni how much?
Ilikuwa ni 7. Naz, ebu ni text inbox juu. Siwezi nini? Siwezi kukupandisha juu. Naona niko na nani hapa. Niko na guest.
Sasa hiyo pesa si au amekasirika kwa sababu wewe ulikuwa umepewa 20 20K naye akapewa 7 6K sijui.
Analia hiyo do, si inabidi nimpe hiyo do yake. Mbona mwanaume alie do?
Au hana pesa.
Mbona alie hiyo do? Mbona alie?
Hiyo nayo ni mbaya.
Eh?
Au hana pesa.
Mtu anapiga magoti kwa hiyo bed nilikuonyesha na analia. Hiyo bed.
Ndio.
Meaning analia bed yake na pesa.
Kwa umempatia do, usimrudishie hiyo pesa. Sasa hata hivyo kwani alivyokulala alikulala bure? Wewe naye nini? Mapenzi pia na biashara, si ndio? Eh, ameharibu gari kidogo kidogo, unataka do, which is wewe ni mpenzi wake. Sasa mwisho wa siku, kwani urudishe? Usirudishe pesa hapo, hakuna kurudisha pesa, umeelewa? Hakuna kurudisha hata shilingi 5. Kwanza nikikuangalia umempa staili kama 7, ya chini, ya juu, naona staili zote ambazo umempa kwa kitanda. Kwa hiyo urudishe pesa bure hivi hivi na umeacha mtoto nyumbani. Thubutu.
Lawyer, acha nikuje kidogo. Kuna mtu ana request hapa.
Ni nani? Ni nani huyo mtu ambaye ana request hataki tuzungumze? Ni nani? Huyo ni nani umesema?
Best wangu.
Kiasubiri. Eh.
Oh.
But Cindy, inaonekana wewe ndio unampenda sana huyu mwanaume. Mwisho haya yote ni nini sasa? Angalia namna umepigwa mpaka screen yote ya simu imepasuka kwa hiyo kichwa yako. Hivi siku ya Mungu ilikuwa imefika, sungefia kwa huyo mwanaume mwa hiyo nyumba. Afu mimi naona
The guy doesn't love me. Anipendi. Anipendi. Anipendi hivi. Anipendi mimi nawaambia. Why me? Why me?
wewe ndio hujipendi. Nilishakwambia ujipende. Badala ujipende kwanza, utulie kwanza, uangalie maisha. Unakimbiza nyingi kwa majirani huko. Sasa angalia. Na taarifa ambayo imenifikia hapa inaniambia kwamba kesho anaenda kukutolea posa. Mnaenda kwenu. Hebu nieleze safari ni gani mnaenda kesho? Mnaenda wapi?
Hatuendi kwetu.
Funguka hapo.
Kitu yenye inanibo, gari imeharibika leo, kesho tunaenda. Unajua hapo garage unakaa 8 hours. Hapo kupiga bampa ya hii gari is taking how long?
Yaani gari mpya mmeshaanza kuigongesha gongesha.
Ana nimemforgive. Mistake is for human.
Mimi niko zangu na mwaga chai nasikia watu boskani twende nalo. Kuna waka, kuna waka. Cindy mambo ya pesa huko. Si nini nini nini. Nikaona sasa ni biashara nyingine hata sielewi. Si unaonye, hebu nionyeshe ni wapi imegongwa mbele. Pamepasuka zaidi au?
Hapa ni giza.
Kama ni giza usitoke nje.
Hapa ni giza.
Bas funga.
Wanaishi chini ya msitu. Chini ya nini? Sio msitu. Inaitwa nini? Wanaishi chini chini kabisa.
Hebu funga huu mlango.
Ah, mera love. Ah, love hapana.
Sasa unaendaje kulala kwenye gari na una mpenzi na mpenzi yuko hapo yani?
Love. Love is wicked bwana. Nakuambia. No.
Love is not wicked.
Love is wicked.
Love yourself first. Jipende kwanza wewe. Ukishajipenda hata yule ambaye unampenda pia atakupenda, atakuheshimu. Lakini ukishakuwa desperate zaidi hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo pia madharau ya kama hivyo. Yeah.
Pia ameniambia nisimtukane. Guys, kuna mahali nimemtukana huyo mwanaume?
Na urembo wako wote Cindy. Na mbona amesema pia wewe umemkosea?
Hakuna mahali mi nimekosa.
Guys, nishaongea na Cindy ya kutosha. Yeye ni mtu mzima bwana. Hata ukiongea mbingu ikapasuka. Cindy
Mbona ame nini? Ame drop? Mi siwezi risk, nawaambia mi siwezi toka. Ati sasa mi ni risk Githurai, kwanza Githurai. Sahi at least nitoke hapa 5. Siwezi risk. Ako kwa nyumba.
Anaitwa nani? Anaitwa Mam Queen, Queen Mam. Alimpatia Cindy 20K na huyo mwanaume akapewa 6K. Haya, mambo ya kugonga gari yanakuja vipi hapo? Mpaka inabidi Cindy amdai. Adai nani? Adai huyu kijana King, anaitwa King nani? King Joe.